Ifahamike kwamba umeme usipokuwa stable unakuwa na athari nyingi. Kwamba ifahamike, tuna wananchi wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ambazo zinategemea bidhaa zao ziwe supported na nishati ya umeme. Na ifahamike wazi kwamba kama nishati ya umeme haitokuwa imetulia, maana yake kuna hasara inaweza ikawafikia wananchi na wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuharibu mali zao. Maana yake zinakuwa hazifai tena kuingia sokoni. Kimsingi mitaji lazima ikatike, na ukikatika mtaji ni hasara kubwa sana. Hasara nyingine iko wazi sana kwamba kuna watu wengine wamekuwa wakiunguza vitu vyao, mafriji, ma TV, maredio na vitu vingine ambavyo vinatumia umeme. Kwa hiyo hizo ni hasara, na ni hasara ambazo hazina refund, kwamba mwananchi akipata shoti hiyo pengine TANESCO wanaweza wakamrefund. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ni hasara ambazo wanazipata wananchi.